Watu wenye ulemavu ni watu kama watu wengine, hivyo jamii, taasisi, serikali haina budi kuendelea kuwathamini, kuwalinda dhidi ya ukatili wa kijinsia ili waendelee kufurahia maisha yao. Tukiwa katika maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, kampuni ya Waracha iliyopo Nyamongo wilayani Tarime mkoani Mara inaona umuhimu wa watu wenye ulemavu wa kutoona na uoni hafifu na kutoa msaada wa fimbo nyeupe 50 pamoja na miwani ili vifaa hivyo viweze kuwasaidia katika maisha yao. David Tindo ni mkurugenzi wa kampuni ya Waracha iliyopo Nyamongo wilayani Tarime mkoani Mara, anasema kuwa amewiwa kusaidia kundi hilo.
Nimekuwa mdau mkubwa wa kusapoti hawa watu wasioona kwa sababu ya mahitaji yao makubwa. Leo nimetoa fimbo za watu wa kutumia kwa ajili ya kutembelea, lakini pia nimetoa miwani kwa watu wasioona iweze kuwasaidia. Lakini kikubwa ni tushirikiane, jamii yote, familia nzima za mazingira yanayotuzunguka, tujitahidi sana tuweze kushiriki kikamilifu kuweza kusapoti hii jamii ama watu wasioona, kwa sababu wamekuwa ni watu ambao katika kundi ambalo ni maalum na watu waweze kujitoa kwa ajili ya kuwasapoti. Lakini pia kikubwa ni kusaidia watu wasiweze kuwaficha watoto, watu wazima majumbani, wasiwafiche ndani, wawatoe nje, waonekane, wajisajili kwenye chama cha TLB, at least waweze kusaidika. Hicho ndo jambo kubwa ama jambo kubwa ambalo linaweza likasapoti kuweza kufanikisha, kuweza kuwaibua watu waweze kupata mahitaji yao ambayo ni muhimu.
David anasema kuwa kampuni itaendelea kusaidia mahitaji ya watu wenye ulemavu.
Hawa watu walioko mbele yako hapa, mkuu wa wilaya, wamekuwa ni watu ambao nikishirikiana nao kwa sio leo, ni siku kadhaa nyuma tumekuwa tukishirikiana. Nakumbuka last time tulifanya hiki tukio hapa hapa humu ndani, tukashirikiana, tukazungumza na tukaahidiana baadhi ya vitu na tukasema lazima tuweze kusupport kama jamii inayotuzunguka. Lakini pia kwa viongozi wa TLB nipende pia kuwashukuru sana, mmeorganize na mmekuwa ni watu ambao tumekuwa tukiwasiliana kila siku na tukipeana ushirikiano ambao unahitajika. Niwashukuru sana kwa hilo, lakini pia niwasihi tutaendelea kushirikiana sisi sote. Mimi kama mkurugenzi wa kampuni ya Waracha ninawaahidi ushirikiano na tutaendelea kuwa pamoja kwenye kila jambo ambalo linakuja mbele yetu. Jambo la msingi zaidi, tuendelee kujitoa. Unajua kuna watu ambao bado wako majumbani wamejificha, kuna wazazi ambao hawataki watoto wao waonekane kwamba ni walemavu, lakini pia kuna watu wanaamini kwamba ulemavu wa kutokuona ni kama, wengine wanachukulia ni kama laana, lakini sio kweli. Hizo dhana inabidi tuziondoe mara moja, tuweze kushirikiana, tuweze kupata huduma zile ambazo zinatakiwa kila siku, na ikiwezekana Mwenyezi Mungu akitujalia tupate hata kuwaweza kuwapeleka shule watu wasioona. Ndio tamanio langu kubwa nilionalo kwa sasa, ambalo inatakiwa ifike hatua kuna watoto wako majumbani wasioona, hawana elimu, hawajui kusoma, hawajui kufanya chochote, hawajawahi kutoka nyumbani tofauti na mazingira ya nyumbani. Kwa hiyo niwasisitize wazazi na jamii kwa ujumla ambayo inazunguka ya mkoa wa Mara na Tanzania nzima, niwasisitize sana, msifiche watu wasiojiona, wawekeni wazi, wapate misaada inayohitajika, wapate elimu yao, wapate mahitaji yao ya kila siku, ili kusudi waweze kusonga mbele na kutimiza ndoto zao.
Vilevile, David anasema kuwa makampuni mbalimbali ambayo yapo tayari sasa waendelee kuwaunga mkono ili kusaidia zaidi, ikiwemo kuwapeleka watoto shule ili wapate elimu baadaye waweze kujisaidia.
Wadau ni wengi najua wanaoshirikiana kwa ajili ya chama cha TLB.
Na kusapoti jamii inayotuzunguka. Tujitahidi kwa sehemu yote ambayo tunaweza. Hili kundi ni kundi ambalo ni maalum sana. Ni maalum sana kwa sababu ya mazingira na maisha wanayoyaishi. Kwa hiyo niwasisitize sana kwa yeyote ambaye anawiwa kuja kuungana na kampuni ya Walancha ama kuungana na mimi kwa ajili ya kusapoti hichi kitu, tafadhali unakaribishwa tuweze kufanya jambo kwa ajili ya hawa watu wenye mahitaji maalum. Hichi nilichotoa leo ni kidogo. Mwenyezi Mungu naamini amebariki kadri alivyoweza, ili kusudi tuweze kusonga mbele.
Nyamlanga Rwakatale ni mwenyekiti wa chama cha wasioona mkoa wa Mara, anasema kuwa bado kundi hilo lina mahitaji makubwa.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, chama chetu cha wasioona katika mkoa wa Mara kina matawi matano. Na tawi la Tarime ni miongoni mwa matawi hayo, na tawi hili kwa sasa lina uhai nadhani kuzidi matawi yote. Kwa hiyo tunapenda kuwapongeza watu wa Tarime, hususan wadau wanaotuunga mkono. Kwa hiyo hii shughuli inayofanyika hapa ni mara ya kwanza kwa mkoa wa Mara kufanyika kugawia watu fimbo. Nachukua nafasi hii vile vile kumpongeza kampuni yetu ya Walancha kwa hii iliyotenda. Inaweza ikaonekana ni dogo, lakini kwetu sisi watu wasioona ni kitu kikubwa sana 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 sana. Tunasema aendelee hivyo hivyo na wadau wengine iwe mfano. Mkuu wa wilaya, tunaomba miongoni mwa ambapo utakayoyasemea nafikiri na hili liwepo. Lakini pamoja na hayo yote tunarudisha sifa na shukrani kwa Mwenyezi Mungu wetu aliyetuwezesha kufika hapa. Tunaomba wadau waendelee kutusaidia na hata Walancha pale atakapokuwa anaona ana uwezo basi asiache kutushika mkono. Sisi watu wasioona tuna mahitaji mengi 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 mengi, lakini pale panapowezekana basi serikali inafanya na wadau wanafanya na sisi chama chetu kinafanya.
Colonel Charles ni mmoja wa wasioona wilayani Tarime, akisoma risala mbele ya mgeni rasmi, anaeleza umuhimu wa fimbo.
Fimbo nyeupe ina umuhimu mkubwa kwa mtu asiyeona. Tena humsaidia mtu asiyeona anapotembea na anapovuka barabara. Vile vile huwakumbusha madereva wa vyombo vya moto kufahamu kuwa aliyeko mbele yao kwenye ni mwenye fimbo nyeupe ni mtu asiyeona, na hivyo wachukue tahadhari na kumpa nafasi anapotaka kuvuka barabara.
Vilevile, chama cha watu wasioona wilayani Tarime kinabainisha baadhi ya changamoto zinazowakabili na kuiomba sasa wadau kujitokeza ili kuwasaidia.
2. Uwepo wa mitazamo hasi, mila, desturi zisizofaa kwa jamii dhidi ya wasioona. 3. Chama cha wasioona wilaya ya Tarime kutokuwa na ofisi yake ili kuendesha shughuli zake kwa urahisi. Hali hii imesababisha wanachama wetu kukosa sehemu ya kukutania ili kujadili fursa, changamoto na nia mbalimbali za kuweza kuwasaidia kujimudu katika maisha yao ya kila siku. 4. Kutokana na changamoto ya mawasiliano na ufikivu, jamii nyingi za wasioona zimeshindwa kufikia fursa nyingi za kiuchumi kama vile shughuli za ujasiriamali, masomo, vituo vya uwezeshaji rika, na kuwa jamii hii ina vipaji na vipawa vikubwa ambavyo Ingeweza kuwasaidia kufikia ndoto zao maishani kama ambavyo jamii nyingine za wasioona na changamoto za kutoona.
Isaac Rangi ni mkurugenzi wa kampuni ya Ren wilayani Tarime mkoani Mara, anasisitiza swala la upendo kwa watu wasioona.
Sababu nyie ni watu wa muhimu sana kwenye jamii yetu, kama mkifahamu. Na pia mimi katika kazi zangu sibagui chama, sibagui dini, sibagui maskini kwa tajiri, watu wote ni wa kwangu. Amina. Mungu anasema tupendaneni. Usipompenda mwenzako, Mungu wa mbinguni atampenda kweli? Kweli lazima tupendane kweli kweli. Amina. Nilipopata mwaliko huu nikasema lazima nifike. Hawa watu niwatie moyo kutoka moyoni kabisa, nifike mwenyewe bila kutuma mwakilishi. Kwa sababu na mimi nimekuja na bosi wangu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, bado hotuba yake lazima tutafanya jambo. Mimi binafsi lazima nitafanya kutoka ofisini kwangu. Na kwa nakushukuru sana kwa kufuatilia pili nipigia, nikasema hata kama niko busy na shughuli zangu zote lazima nihudhurie sehemu kama hii. Mimi naamini katika kazi zetu tunazofanya lazima pia tutambue watu tunaokaa nao, lazima pia watu kama nyinyi tuwatie moyo, watu kama nyinyi tuwasaidie mnapokuwa mmekwama. Lazima tujue. Mimi naamini hapo mlipo mna mfuko wenu, si kweli? Wazee wangu, kaka zangu, mama zangu, dada zangu, msio na wasiwasi, leo nipo.
Rangi anatoa kiasi cha shilingi milioni 5 kusaidia chama cha watu wasioona TLB.
Mkurugenzi wa LATRA, Mungu akubariki sana kwa kujitoa sana. Naamini Mungu atatenda na atazidisha ulipotoa. Mimi kwa kuunga kwanza kabisa inabidi sasa hivi nitoe milioni 1, ila hao watu jumla nitatoa shilingi milioni 5. Jumla nitatoa shilingi milioni 5, lakini kwa sasa hivi natoa milioni 1. Tarehe 6 mwezi wa 12 saa 4 kamili, mtu aliyeteuliwa afike ofisini kwangu achukue milioni 4, tunakamilisha milioni 5. Mungu awabariki sana.
Asante sana. Asante sana ndugu yangu Alimu Company kwa kuniunga mkono, lakini pia na ahadi yako.
Kuna yule mwimbaji wameimba vizuri sana, naomba niwabariki kwa ridhaa yako.
Amina. Nakushukuru sana, karibu.
Naomba wale waimbaji wawili waje hapa na wakabidhi shilingi 500,000.
Asante sana. Nakushukuru sana. Jamani, kutoa ni moyo. Chochote tunacho.
Amina. Haya, nakabidhi 500,000 hapa kwa sababu wameimba vizuri. Mungu awabariki. Asanteni sana.
Akiwa mgeni rasmi, mkuu wa wilaya ya Tarime Meja Edward Gowele anasema kuwa watu wenye ulemavu wana mchango mkubwa kwenye jamii, hivyo wasijione wanyonge na kuipongeza kampuni ya Waracha kujitoa kusaidia kundi hilo.
Kwa msijione nyinyi wanyonge, hata kwenye vyombo vya maamuzi na nafasi zenu. Msijione nyinyi wanyonge, mmekuwa mnachangia kwenye uzalishaji mkubwa nchini na kuchangia uchumi. Ndio maana nawapongeza sana. Nawapongeza sana yale makampuni na mashirika ambayo yameshajitokeza kuweza kuwasaidieni. Lakini pia kipekee niwapongeze kampuni ya Wanyancha ambao mmefanikisha hafla hii, lakini pia na maafisa maendeleo ya jamii, ustawi wa jamii ambao tunao na wadau mbalimbali wa maendeleo kwenye maeneo yetu. Mwenyezi Mungu atawabariki sana. Hii ni sadaka kubwa sana kwa ndugu zetu, sadaka kubwa sana. Tunatumia nyingi kwenye mambo mengi, lakini tukitenga sehemu ya kipato chetu kwa ajili ya ndugu zetu wenye changamoto mbalimbali. Kuna watu wana changamoto ya ngozi, wanahitaji mafuta maalum, sio? Wanahitaji mavazi. Kuna watu wana changamoto ya ulemavu tofauti tofauti, wana mahitaji mengi. Kwa hiyo ni sehemu ya sisi jamii kuweza kuwagusa na kuwashika, na tukifanya hivyo Mwenyezi Mungu anatubariki sana.
Gowele anasisitiza mashirika na makampuni sasa kuunga mkono suala hilo la kusaidia watu wenye ulemavu.
Serikali ni waahidi tutaungeni mkono sana. Lakini niombe makampuni yote, mashirika yote ambao tunatambua umuhimu wa ndugu zetu, mtuunge mkono serikali kuwaunga mkono wa ndugu zetu. Na ni imani yangu mashirika yote na makampuni yanayofanya kazi ndani ya wilaya ya Tarime na mkoa wa Mara mtatuunga mkono. Tunahitaji jamii hii isijione wapweke, isijione wanyonge, ione ni sehemu ya jamii yetu. Na pale tunapopata, sio lazima tufike wakati wa maadhimisho. Tunapopata chochote tuje tuwakimbilie ndugu zetu hawa, kwa sababu Mungu ndiye aliyejua kwamba kwa nini amempa huyu changamoto, amekunyima wewe. Na tusione, na mimi naomba msione kama ni adhabu, na wale watu wenye mila potofu ya kuamini kwamba ni laana kwa kuwa na changamoto, ni waombe tubadili fikra zetu. Hawa ni watu kama watu wengine, wana mahitaji kama mahitaji ya watu wengine ambao tunahitaji. Kwa tunapounga mkono tunakuwa ni sehemu ya jamii na wao wanakuwa sehemu ya jamii yetu.
Mkuu wa wilaya anaagiza sasa maofisa ustawi wa jamii wilayani Tarime kupita maeneo yote ili kutambua watu wenye ulemavu ili wapatiwe haki yao.
Kuhakikisha tunapita kwenye maeneo yetu, tunawatambua watu wenye changamoto, lakini tunatafuta namna nzuri ya kuwasaidia ikiwa ni pamoja na kuwaunganisha na chama chao. Na ni watu wote wenye changamoto, wenye ulemavu wa ngozi wana chama chao, wasioona wana chama chao, viziwi wana chama chao, tuwatambue. Lakini niombe jamii tusiwafiche ndani, wapewe fursa za elimu, wapewe fursa za ajira. Kama nilivyosema, hata serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina watu wengi wenye changamoto hizi na imewapa nafasi na wanafanya vizuri sana. Hebu pigeni makofi. Lakini agiza halmashauri zote mbili kuhakikisha mnatenga bajeti. Hawa ndugu zetu wanapoenda kukutana kwenye makongamano na maadhimisho mbalimbali, kuna mambo mengi wanayapata kuja kuwasaidia ndugu zao hapa. Kwa hiyo nisingependa nisikie wamekosa fursa ya kwenda kukutana na wenzao wa wilaya tofauti na mikoa tofauti kwenye maadhimisho yao. Maafisa maendeleo ya jamii mzingatie, na hiyo mwifikishe kwa wakurugenzi. Mimi kama mlezi wa hivi vyama nisingependa kusikia wamekosa hiyo fursa.
Ili kusaidia kundi hilo, changizo dogo limeendeshwa na mkuu wa wilaya ili kuweza kutunisha mfuko wa TLB.
Kipekee nataka nitoe shukrani kwa zoezi ambalo nimeliendesha hapa, lakini pia nitoe kiwango ambacho tumekipata kwenye zoezi hili. Fedha hii tumeichanga ninyi, sisi wote ambao tumekusanyika hapa, na katika changizo hilo tumepata keshi shilingi 3,335,000 kwa ajili ya kupunguza changamoto ambazo mnazo. Lakini kuna ahadi ni shilingi 5,050,000. Kwa hiyo jumla katika kusanyiko hili tumepata shilingi 8,385,000. Naomba Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Aidha, Boke Orindo anatoa shukrani kwa wadau hao kwa niaba ya chama cha watu ya wasioona mkoa Mara TLB.
Tunashukuru sana. Asubuhi ya leo ninashukuru uongozi wa serikali yetu ya wilaya ya Tarime, hasa mkuu wetu wa wilaya kwa kunyenyekeza, kwa kutuheshimisha kufika kwetu Nyamongo, kufika katika wilaya yetu kwa ajili ya watu wasioona. Na ninashukuru wadau na makampuni na watu mbalimbali ambao tuko nao katika hafla hii. Vile vile ninamshukuru ndugu wa LATRA Daudi Tindo ambaye tumemuona kama tumeona mtu aliyeleta nuru na matumaini kwa chama chetu cha TLB. Kwa kweli ametukumbusha shujaa mmoja wa Tanzania ambaye ni Reginald
Hii imeandaliwa na Frankus Cleophas na kusoma kwako nami Margaret Daniel.
Leaders Pre and Primary School iliyoko kata ya Raranya wilayani Rorya mkoa wa Mara inakutangazia ewe mzazi mlezi nafasi za masomo kwa mwaka 2025 kwa madarasa ya awali nafasi chache pamoja na madarasa ya kuhamia darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule ni ya kutwa na bweni. Mlete mwanao apate elimu bora, maadili mazuri ya kimungu, kukuza vipaji, sanaa na ujuzi. Kwa mawasiliano piga simu namba 0759 12 26 49 au 0689 16 65 79 au 0784 27 82 90. Ikumbukwe shule imekuwa ikifanya vizuri kitaaluma mkoa wa Mara na Tanzania kwa ujumla. Wote mnakaribishwa.